Mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Central Corridor. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala na leo hii nitakuletea taarifa kuhusiana na uzinduzi ujenzi wa miundombinu katika eneo la bandari kavu ya Kwala lililopo mkoani Pwani ambapo Burundi wamekabidhiwa. Uzinduzi huu unaashiria kuanza rasmi kwa ujenzi wa uzio pamoja na miundombinu ya kibandari kwenye eneo la ekari 10 ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA ilikabidhi kwa serikali ya Jamhuri ya Burundi. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, Waziri wa Uchukuzi wa Burundi Mheshimiwa Marie Chantal Nijimbere amesema uendelezaji wa bandari kavu hii ni kiungo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi hizi mbili na uendelezaji wa biashara kimataifa. Mheshimiwa Nijimbere amesema bandari kavu itarahisisha uagizaji shehena bila muagizaji kwenda bandarini na badala yake atakuja katika bandari kavu hii ya Kwala.
N'igihugu ca Tanzania. Ayo masezerano yari yerekeye guteza imbere igisata co gutwara abantu n'ibintu hagati y'ivyo bihugu, na cane cane ko tuzi yuko igihugu c'u Burundi hari vyinshi gisuma canke gishora giciye ku kivuko c'i Dar es Salaam mu gihugu ca Tanzania. Muri ayo masezerano rero harimo guteza imbere ico nokwitwa ibivuko bidakora ku mazi, arico mu gifaransa bitwa port sec. Ayo masezerano kandi yaravyaye ingabire y'itongo igihugu c'u Burundi gishobora kubakwamwo ico kivuko kidakora mu mazi mu gisagara ca Kwala n'igisagara ca Katosho. Uno musi rero novuga ko ni intambwe ikomeye na cane cane mu gushira mu ngiro ayo masezerano yasinywe mu mwaka w'2019.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. Ali Possi amesema uzinduzi huo ni ishara ya kuendelea kwa mahusiano mazuri yanayolenga kukuza biashara na uchumi baina ya nchi hizi mbili. Amesema ujenzi wa miundombinu ya kibandari inaenda kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi na hii ni hatua itakayopunguza gharama za usafirishaji katika ukanda wa Afrika Mashariki na Central Corridor kwa ujumla. Amesema eneo la kawaida lina uwezo wa kuhifadhi zaidi ya makasha 30,000 kwa wakati mmoja.
Tuko hapa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi ya bandari kavu ya Kwala kwa eneo ambalo Tanzania tumeipatia Burundi takriban hekta 10. Kama tunavyofahamu, serikali ya Tanzania imetenga eneo la Kwala karibu hekta 503 kwa ajili ya kuendesha shughuli za usafirishaji za kiuchukuzi, na katika eneo hilo nchi ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam zimepewa takriban hekta 10 10.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Central Corridor Wakili Florio Kanju amezishukuru na kuzipongeza nchi hizo wanachama wa ushoroba wa kati kwa hatua muhimu ya uzinduzi wa ujenzi wa bandari kavu ya Burundi katika sehemu ya Kwala, kwani ni hatua nyingine muhimu katika safari ya kuboresha utengamano wa kikanda, kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kukuza biashara. Ameongeza kuwa taasisi ya Central Corridor ambayo ilifanya upembuzi yakinifu na usanifu wa eneo hilo la bandari kavu ya Kwala sasa itashirikiana na nchi ya Burundi katika ujenzi wa miundombinu yake ili iweze kuchangia katika kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kwa haraka na kwa uhakika zaidi, ikichangia kuongezeka kwa kiwango cha biashara na ukuaji wa uchumi unaounganisha mataifa yetu. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TPA, mkurugenzi wa masoko na uhusiano Dr. George Fasha amesema lengo la kuanzishwa kwa bandari kavu ya Kwala ni kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia umuhimu wa kuwepo kwa bandari kavu hii ya Kwala. Na nikwambie tu mtazamaji, hii ndio Central Corridor inavyozidi kuimarika. Mimi naitwa Beni Mwanantala, niseme asante hadi siku nyingine.